Uhali gani mwanafamilia wa News Update Media, leo nimekuja na habari nzuri inayowahusu wananchi wa mtaa wa Mlimani B, kata Kirumba, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, ambao wananchi hao wameunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya maendeleo nchini kwa kushikamana na kujenga barabara ya kiwango cha mawe kutokana na mtaa huo kuwa mlimani. Naye mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula, ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ametoa mchango wake kwa kushiriki harakati za ujenzi wa barabara hiyo kwa kutoa mifuko 20 ya theluji na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano. Ninayekuletea habari hii ni mimi Joseph Isaac na hii ni News Update Media.
Ndugu zangu, tumekuja kuwatembelea hapa mtaani kwenu, lakini tumekuja kuunga jitihada zenu kwa sababu tumesikia mna harakati za kutengeneza barabara, tukasema basi ni busara tukaunga jitihada zenu. Lakini ni miongoni mwa slogan yetu sisi Ilemela tuna slogan inayosema Ilemela ni yetu, tushirikiane kujenga.
Tushirikiane kuijenga.
Ushirikiano wenyewe ndio huu, na siku zote tunaishi kwa utatu, wananchi na mwenyekiti chini ya usimamizi wa diwani wanaanzisha jambo, aidha iwe barabara, yawe iwe misingi ya shule, iwe misingi ya zahanati, ofisi za serikali ya mtaa. Sisi tunaingia fronti kuunga jitihada hizo kwa ngazi ya katikati, lakini mwishoni tunaachia halmashauri inaendelea kukamilisha shughuli hizo. Kwa ndugu zangu, tuliposikia mmeanzisha hili swala la barabara, tukaona ni busara tuwaunge mkono japo kidogo, lakini kwa mtaa huu sio kwamba tumefanya leo hii, ni mara ya pili tulileta tena saruji mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi huu wa barabara, lakini leo tumeleta tena mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi huu wa barabara.
Zima simu, zima simu.
Na tumeendelea kufanya haya si kwa ajili ya barabara tu, tumeinua maboma ya shule za misingi, shule za sekondari, zahanati zinazoendelea kujengwa, vituo vya afya, lakini vile vile ofisi za serikali ya mtaa. Kwa Mheshimiwa mbunge, wanapongezeni sana na amefurahia sana jitihada zenu, na naomba zisiishie hapo, muendelee kubuni na vitu vingine, na yuko pamoja na nyie kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kufikia Kirumba mpya na Ilemela inayoeleweka. Ilemela safi, Ilemela ni yetu, Lakini nimeongozana hapa na mwenzangu ambaye ndo ni mkandarasi, ni injinia wa ofisi anayesimamia na kuratibu shughuli zote za utengenezaji wa mabarabara.
Safi. Tushirikiane kuijenga.
Naomba nimpe nafasi na yeye aongee kwa ajili ya kujazia hilo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa kweli mimi sina maneno mengi kwa sababu katibu mwenzangu ameshatangulia kusema, lakini siwezi kutoka hapa bila kusema neno hata moja wapo. Kwa kweli nashukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa pia na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kirumba. Ninajua kwamba changamoto kubwa katika ndani ya jimbo la Ilemela kuna kata nne: kata Kirumba, Kitangili, Nyamanoro na Ibungilo. Kwa kweli hizo kata nne zina changamoto kubwa sana ya mabarabara, hususan ya mabarabara yanayopitika milimani, kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa ya wakazi wa kata hizo wanakaa milimani, na sisi hatuko nyuma katika ofisi ya mbunge jimbo la Ilemela. Tukiona mwenyekiti, diwani ana nguvu ya wananchi na yeye anachangia, na sisi haturudi nyuma kuchangia. Tuko pamoja na nyinyi, ulipo wewe na sisi tupo, ila isipokuwa tunakupa lifti mtu tunayemkuta anatembea njiani. Yule aliyesimama hatuwezi kumpa lifti kwa sababu hatuwezi kujua kwamba anatoka wapi anaenda wapi. Sawa. Kwa hiyo sasa mimi nawapongeza sana wananchi wa kata ya Kirumba na Mlimani B kwa ushirikiano mkubwa sana mliotoa. Kweli juzi mimi nilifika hapa nikaona kweli mnajitahidi sana, pamoja na kwamba mwaka jana mlifanya kazi na mwaka huu mmefanya kazi. Na sisi ofisi ya mbunge hatuko nyuma, tutaunga mkono. Pia katika taasisi ya kiserikali ambayo ni TARURA, pia na yenyewe itaenda kuwashauri na wenyewe watie nguvu yao ili kuwaunga mkono. Pia nitaenda ndani zaidi TARURA taifa, tuseme kwamba Wizara ya Ujenzi watuunge mkono katika halmashauri ya manispaa Ilemela. Kata hizi nne ni changamoto kubwa sana, angalau watutengee bajeti iongezeke iwe kubwa, ili tuendane na kasi ya kujenga barabara za mawe kwa kiwango chenyewe kabisa kinachotakiwa kama ile ya Kitangili kule makaburini. Sawa, itakuwa tumesaidia sana katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa sababu hizi kata zimejengwa milimani. Naona na wananchi wengi wanaishi milimani, ili kusudi huduma ya wananchi ipitike kwa urahisi zaidi. Asanteni sana.
Mimi shukrani za dhati kabla ya yote zimwendee Mheshimiwa mbunge Kama alivyosema mama yangu, hii ni mara ya pili. Barabara ya kwanza nimetengeneza, kaenda kwa Mheshimiwa Angeline Lubala Mabula akanisaidia mifuko 20, na hii ni mara ya pili ameweza kusapoti baada ya kuona wananchi wameridhika. Hii yote mnayoiona hapa ni jitihada ya wananchi na mbunge tayari amesha tusapoti kwa kiasi kama hiki. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Cha msingi tulikuwa tunaomba hata kama kuna makampuni mengine atakayokuwa amekuja kutusaidia kutusapoti, lakini wananchi kwa sasa hivi wanachapa kazi baada ya kuona sasa mbunge ametia mkono. Kwa hiyo na wao pia wako pamoja na mbunge na wanafika hatua kusema kwamba 2025 hamna uchaguzi kwenye jimbo la Ilemela. Ilemela oye! Ni huyo huyo mama ambaye anatufaa ambaye ni waziri.
Tulipata tabu sana, lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Huwezi kueleza tulikotoka, bali tunaeleza kulingana na tulipo hapa. Tutoe tu shukrani nyingi kwa mama, azidi kutufaa tena na tena, kwa sababu kazi bado inaendelea. Watu wamepitia wakati mgumu sana ndani ya hii barabara, lakini leo kuona unainua mguu unatembea katika hali ya kawaida ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema sana, fikisheni salamu tu kwa wingi, na azidi kutusaidia na azidi kutubariki kwa namna moja ama nyingine.
Mama Angelina anafanya kazi kubwa sana katika halmashauri ya manispaa Ilemela. Anayoyafanya Kirumba anayafanya kwenye wilaya yetu nzima ya Ilemela. Mama huyu baada ya kuletewa ombi la sementi hakusita, ameweza kutusaidia na leo tuko hapa ametukabidhi. Lakini ndugu zangu, kila linalofanyika katika eneo lolote la halmashauri ya wilaya Ilemela, mbunge au waziri wetu ana mchango mkubwa kwenye maendeleo haya. Na maendeleo mnaona Kirumba, msifikiri kwamba ni ya diwani tu. Diwani yupo, lakini kazi kubwa anaifanya mbunge, kwa sababu bajeti zote za halmashauri ni lazima azione mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri. Kwa hiyo hata hili analolifanya mheshimiwa waziri ni swala la kumshukuru sana na kumuunga mkono. Naamini bila Angelina halmashauri ya Ilemela haitatosha. Mama huyu anajitoa, hata shule ya Kabooro amepeleka meza, amepeleka viti. Hata tulipojenga michango ya shule ametusaidia sementi kwa ajili ya ujenzi, lakini pia na gharama zingine anatusaidia. Niombe kwa kupitia kwenu Mheshimiwa Waziri asikate tamaa kutusaidia, aendelee kutuongezea nguvu, kwa sababu tunavunja barabara ya Bujumbura Kigoto ambayo tayari sasa hivi tushaanza kuivunja, lakini pia na Kazamoyo tumeshavunja pale Ibanda juu kuelekea Kazamoyo. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Waziri, lakini namuomba atusaidie tena kwa sababu bado kata yetu ni ya kuunganisha mitaa kwa kupitia njia ya milima. Halmashauri ya Manispaa Ilemela kata ya Kirumba 75% inatengenezwa na milima. Kwa hiyo na hii milima ina beacon za barabara. Kwa hiyo hapa tunapotengeneza hii barabara sio kama tunabahatisha, ni barabara ambayo iko kisheria, ina beacon mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Barabara hizi nyingine zina mita 4, lakini hii tunayotengeneza hapa ina mita 3. Kwa hiyo ninaamini kabisa atatusaidia sana mheshimiwa, na hata kata ya Kirumba pia niongeze zaidi kwamba mheshimiwa mbunge anapoingia kwenye kikao cha baraza la madiwani na yeye anakuwa ni diwani. Kwa hiyo kata ya Kirumba ina madiwani wawili, niko Wesa Juma na yuko Angelina Mabula, naye wote tunaipigania Kirumba yetu. Kwa hiyo Kirumba ni yetu, tushirikiane kuijenga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa sababu tumekuwa tukikutana changamoto mbalimbali katika hili barabara. Kwanza barabara hii ilikuwa imeshakatisha watu tamaa, ilikuwa imekataliwa kabisa na watu kuihama. Na mpaka pale tulipoweka mawazo sasa kama wananchi, nikiwa mimi mchungaji pamoja na kamati husika ambao wametajwa hapo mwanzoni, pamoja na diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa, kwa kweli walitusapoti pakubwa sana. Lakini kwa kweli mpaka sasa tunamshukuru Mungu hata kwa hali ambayo umeiona hata nyewe ndugu mwandishi wa habari. Tumeona hali sasa hata wamama wengi wanapita vizuri. Nimefikia hatua wamama wajawazito ilikuwa ni hali ngumu sana wakati wa kwenda kujifungua. Maana barabara zilikuwa hazipitii kabisa. Maana makorongo yalikuwa ni makubwa, watu wanafikia paka kiunoni. Kwa hiyo kama mimi mchungaji nimeacha kazi nyingine ya Mungu, lakini hii ni kazi ya Mungu kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya wananchi, pamoja na mwenyekiti na diwani, pamoja na kamati nzima ambayo tumekuwa pamoja kama mlivyotukuta pale, tunashinda barabarani hapa, tunapiga mawe, tunakusanya mchanga. Na tunamshukuru kwa kweli Mheshimiwa mbunge kwa kutukumbuka na kutuletea hata hii mifuko 20. Lakini tunachokijua bado kazi ni kubwa. Tunahitaji moram, tunahitaji vitu vingi. Na tunakutana na changamoto mbalimbali pia kwenye ukusanyaji wa michango.
Kwa kweli hali ni mbaya, wananchi hawana fedha, wakati mwingine wanakuambia utakuja, utakuja, unaenda kufuatia, wakati mwingine kweli inaleta hali ya kuchoka, lakini tunamwamini Mungu ataendelea kututia nguvu.
Ndugu zangu, mimi niseme namshukuru sana viongozi wote wa serikali na bila kumsahau Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu zangu wana Kirumba, jambo hili tumelianza taratibu, lakini unaona leo sasa tunaanza kupata watu wa kutupa support, na hawa ndio wauzeduki wa chama changu Chama cha Mapinduzi. Bwana Wesa Juma na Baani, Amadi Manuguliro, tutaendelea kuwapa ushirikiano kama wananzengo, na tunawapongezeni sana Bwana Wesa. Wewe ndio diwani wa kata hii ya Kirumba, lazima tukupe ushirikiano kama wewe unavyotupa ushirikiano, na tuna imani Kirumba bado tutaendelea kuiongoza kama tunaendelea kupata miradi tunayohitaji sisi. Na Bwana Amadi Manuguliro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, usilale kuhakikisha kwamba Kirumba yetu tunaijenga kwa kushirikiana na wananchi na wananzengo kwa pamoja. Kidumu chama chetu cha Mapinduzi!
Barabara hii ilikuwa ina changamoto ya hali ya juu, ilikuwa haipitiki. Sehemu zote zilikuwa majani, makorongo kama jinsi waliotangulia walivyozungumza, na ilikuwa ina machukizo hata kwa watoto wetu wanaenda kusoma. Mara unamuona mtoto kaanguka, mara bibi kizee ameanguka. Yote hizo ni changamoto ambazo zilikuwa zinatupata. Sasa nashukuru tu mawazo yaliyoundwa kwamba sisi ndio tunaweza wananchi kutengeneza hichi kitu. Kwa kweli tukaonesha nguvu mpaka jinsi mnavyoiona sasa hivi. Bajaji inakuja inateremsha mzigo hapa. Na wakati ule ilikuwa hamna bajaji wala pikipiki kuweza kufika hapa. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pikipiki zinafika, bajaji zinafika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia sina budi ya kutoa shukurani kwa mbunge wetu Angelina Mabula. Kila wakati panapokuwa na changamoto yoyote, huwa ni kipaumbele wa kwanza kuweza kujitahidi kwa kila njia kuitatua changamoto hiyo, na tunaomba kwamba asichoke, aendelee kama alivyotusaidia sisi. Bado ana majukumu ya kuweza kusaidia sehemu mbalimbali, kwa kuwa anaicontrol Ilemela, sio hapa Kirumba tu, Ilemela nzima. Kwa hiyo kitu alichotuletea hapa mifuko 20 ya simenti ni kitu kikubwa sana, kwa kuwa hakutuletea sisi tu. Kuna maeneo mengi naosikiliza katika taarifa za habari anavyozisaidia katika jimbo lake lote. Kwa hiyo sisi tunashukuru, umpelekee salamu zetu hizi, na tunamwombea kwa Mungu kwa kila hali. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe umri mrefu, aendelee na juhudi hizi.
Mimi ni mkazi wa Ibanda ya Juu.
Kileta mfuko wa simenti tunaingia kwenye simenti. Kileta hela tunaingia.
Hapa tuliposimama tuko mpakani mwa Ibanda na Mlimani B. Tukisema kwamba mpakani mwa Ibanda na Mlimani B, huwezi kuja Mlimani B kwa hali tuliyokuwa nayo ya nyuma mpaka upite wapi? Ibanda. Lakini vile vile huwezi kutoka huku na changamoto tulizokuwa nazo mpaka ugote hapa ndio ingie wapi? Ibanda. Sasa mimi shukurani zangu hususa kwa mwenyekiti wa Mlimani B pamoja na Ibanda ya Juu akiwemo na diwani wetu, kwa ushirikiano wetu pamoja na wao, kwa kuona hii kazi tuliyokuwa tukifanya nini, tukiifanya. Diwani wetu amekuja, hii ni mara ya tatu anafika hapa, lakini mwenyekiti huyo usiseme wa Mlimani B, kila siku tuko naye pamoja na mwenezi. Hili kwa nini nasema hivyo? Mimi nikisema kwamba tuko mpakani hapa, mimi ni mkazi wa Ibanda, lakini ni kiongozi wa kituo hicho mnachokiona, na hiki kituo kilikuwa na changamoto kubwa. Gari yeyote ilipokuwa ikifika mwisho ni pale, lakini alhamdulillah kwa jitihada zetu, kwa ushirikiano, sasa hivi hata akija ni mgeni, una uwezo wa kumpitisha njia hii kwa gari, Kisha akafika kituoni, kwa maana kituo kilikuwa gizani, sasa ndio kimepata mwanga, pamefunguka. Kwa maana Mheshimiwa mbunge baada ya kupata taarifa hii kupitia mwakilishi wake alikuja saa 11 akakagua Ibanda nzima na Mlimani B, akateremka. Tulikuja kukutana pale chini, ndio tukaongea, akatuahidi na akadai kwamba atafika na atakuja na kitu cha kuja kutuwezesha, na alhamdulillah jitihada yake na ahadi yake ameikamilisha. Sasa mimi wito wangu kwenu kama waandishi wa habari na katibu wa mbunge, mfikishie mbunge ameisaidia jamii, lakini aelewe kwamba kuna kituo pale. Ule msikiti ulikuwa gizani, sasa msikiti umefunguka. Lakini changamoto nyingine, mmetoka Ibanda, bajaji haikutakiwa kufika hapa, lakini changamoto umeziona, na huko panahitajika tupate walau simenti isiyopungua 20. Sisi mambo mengine tutapanangana na tutafanya kazi, mtusaidie bajaji. Kama isinge kuwepo mtu wa kuelekeza, ilikuwa tushukie kule Ibanda alafu ndio ije ifike sehemu husika. Kwa hiyo mimi wito wangu ndo huo.